Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wetu, karibu tena katika kipindi cha kliniki nyumbani kwako, kipindi ambacho kinakupa elimu kutokana na maradhi mbalimbali yale ya kibayolojia na yasiyokuwa ya kibayolojia. Na katika kipindi cha leo tutazungumzia tatizo la magonjwa miongoni mwa magonjwa ya wanawake, na hasa ikumbukwe katika magonjwa kumegawika katika makundi makuu matatu. Kuna magonjwa ya kimakundi na kuna magonjwa ya mchanganyiko. Magonjwa ya kimakundi ni yale ambayo yanagusa kundi fulani, wanamume peke yao, wanawake peke yao, au watoto peke yao. Na magonjwa ya mchanganyiko ni yale yanayogusa makundi yote, kwa maana watoto wanaweza kuumwa hayo, wanawake wanaweza kuumwa ugonjwa huo au magonjwa hayo, na wanamume pia wanaweza kuugua magonjwa hayo. Siku ya leo tutazungumzia moja kati ya magonjwa ya makundi ya wanawake ambalo ni tatizo kubwa linalowaathiri zaidi ya asilimia 80 ya wanawake duniani ambao wameshaingia matured, na hili ni tatizo la mvurugiko wa vichocheo katika mwili. Tatizo la mvurugiko wa vichocheo katika mwili ama kitaalamu hujulikana kama hormone imbalance. Tatizo hili limekuwa likiwasumbua watu wengi kwa sababu pia limekuwa na matokeo ya madhara mengi katika afya na hivyo kupelekea wanawake wengi kutokufurahia maisha ima ya ndoa au ya kuwa matured kwa maana ya kukomaa, kuingia kuwa barehe, lakini namna nyingine mbalimbali katika familia inapelekea watu kupata au wanawake kupata shida kutokana na tatizo hili la mparaganyiko wa vichocheo ama ukipenda hormone imbalance. Mparaganyiko wa vichocheo ni tatizo ambalo linatokana na kutokuwa kwa usawa wa vichocheo. Mwenyezi Mungu ameumba mfano wa wizara katika mwili ambazo kazi yake kubwa ni kupokea na kuleta ritani katika mwili kwa matumizi halisi ya mwili. Vichocheo hivi vinaweza kwenda katika maeneo mbalimbali, lakini hapa tutazungumzia vichocheo katika mfumo wa uzazi wa mwanamke ambao unatokana na hali za mzunguko wa hedhi baada ya mwanamke kupata barekh, yani kuwa matured, kukomaa, au kipindi cha mwanamke kuwa na mimba, au kipindi cha mwanamke kukoma hedhi. Katika nyakati hizi au mwanamke kuwa na umri mkubwa, katika nyakati hizi nne mwanamke anaweza kupata tatizo la mvurugiko wa vichocheo ama ukipenda hormone imbalance. Ni tatizo ambalo lina madhara mengi na watu wengi wamekuwa wakiathirika na tatizo hili, na limeshasababisha kuvunjika kwa ndoa, kukosekana kwa amani, na baadhi ya wanawake hata wameamua kuchukua maamuzi ya kujidhuru Kwa maana ya kujiua kutokana na tatizo la vichocheo vya mwili, na hivyo kupelekea kukosa watoto ama kukosa furaha katika ndoa na kuamua kufanya maamuzi magumu. Sasa ni vizuri tukajua kwamba nini hasa sababu inayoweza kusababisha mwanamke kupata tatizo la mvurugiko wa vichocheo ama mvurugiko wa homoni katika mwili, ama kitaalamu unaweza ukaita hormone imbalance. Ziko sababu kadhaa zinaweza kusababisha mwanamke kupata vitatizo la vichocheo vya mwili katika mwili ama ukipenda hormone imbalance. Cha kwanza kabisa ni tatizo la wingi wa sumu katika mwili. Yaani kiwango cha takasumu katika mwili kinaweza kusababisha mwanamke kupata tatizo la vichocheo katika mwili ama ukipenda hormone imbalance. Unawezaje kujua takamwili katika mwili? Takamwili kwenye mwili ndo nini? Yaani takasumu kwenye mwili wa mwanadamu ndio nini? Takasumu katika mwili ni mabadiliko ya mabaki ya vyakula vilivyokuwa stocked katika mwili baada ya digestion system kufanyika ama mfumo wa usagaji chakula kufanyika, na hivyo kufanya waste product zote kutupa nje ambazo ni pamoja na mkojo na kinyesi, na chakula ambacho kimekuwa absorbed katika blood capillaries na kuwa stocked katika damu au stocked katika tissue. Chakula hiki mwisho wa siku kinaweza kubadilika na kuwa toxins, sumu ambayo inaweza kusababisha mwanamke kupata tatizo la hormone imbalance. Na hii mara nyingi inatokea kwa wanawake ambao wameshakuwa na umri mkubwa, ambao ni kuanzia miaka 40 mpaka miaka 50, ambao katika maisha yao wamepungukiwa na tatizo la natural detoxification, yani ule utaratibu wa kiasili wa kudetoxify toxins katika mwili au sumu katika mwili na kuubakiza mwili kuwa salama. Sababu ya pili ni mfumo mbovu wa maisha, yani lifestyle, yani matumizi ya anasa, unywaji wa pombe, ulaji wa vyakula vibaya, maisha ya anasa na kadhalika. Hiyo inaweza kuwa sababu inayosababisha tatizo la hormone imbalance. Sababu ya tatu ni umri mkubwa, yani over age. Mwanamke anapokwenda umri kuanzia miaka 50, kwa sababu normal range ya mwanamke katika kipindi cha kukoma uzazi ni baina ya miaka 50 mpaka 55. Kwa hiyo mwanamke kuanzia miaka 50 kwenda juu anaweza kuwa na tatizo la hormone imbalance, kwa sababu anakuwa ameingia katika moja ya sababu zinazosababisha tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine au mini sababu nyingine ni kukosekana kwa hedhi. Yaani mwanamke anapokata hedhi bila kujali umri gani, amekata hedhi ama period ama ada yake ya kila mwezi ameikata katika kipindi cha miaka 22, 25, 30, 35, 40, 50 na kadhalika. Lakini mwanamke anapokoma hedhi wakati wowote, hiyo inaweza kuwa sababu ya kufanya vichocheo vya mwili visiwe sawa. Ndio maana hata wanawake ambao wamekoma hedhi katika kipindi ambacho bado hawajafika katika umri wa kukoma hedhi, yani menopause, wanaweza kujikuta wana matatizo makubwa katika mfumo wa uzazi ambaye anaweza kuzalisha hata tatizo la uvimbe katika kizazi, yani fibroids, ama pengine ovarian cyst, matatizo ya uvimbe katika vifuko vya mayai. Sababu nyingine ni pamoja na kutokufanya mazoezi, yani kitendo cha mwanamke kuishi katika mazingira ya anasa, hasa wale wanaoishi mijini ambao muda mwingi amekuwa kwenye gari, kwenye gari kazini, kazini nyumbani, nyumbani kwenye kompyuta, kwenye kompyuta kwenye gari, kulala kitandani, asubuhi kwenye gari, kwenye gari nyumbani. Hawa wana dalili, wana possibility kubwa ya kuwa na tatizo la hormone imbalance, ama ukipenda tatizo la kutokuwa na usawa katika vichocheo. Tatizo nyingine ni obesity, uzito kuwa mkubwa, yani matumizi ya vyakula, unene usiofaa na uzito uliopitiliza kiasi, unaweza kusababisha tatizo hili la hormone imbalance, ama ukipenda tatizo linalotokana na mabadiliko ya vichocheo vya mwili. Tatizo lingine ni mabadiliko ya mazingira pamoja na hali ya hewa. Mfano, mwanamke amezaliwa Afrika, tena tunazungumzia katika ukanda wa tropic, alafu ikatokea from nowhere amekwenda kuishi Scandinavia, mahala penye baridi kali, au akaenda kuishi Middle East, mahala penye mabadiliko ya nyakati za baridi na joto. Joto ni joto kali sana na baridi ni baridi kali sana, na ametoka kwenye ukanda wa tropiki ambao na joto jingi wenye baridi ya wastani.
Huyu mtu ana possibility kubwa ya kupata tatizo la hormone imbalance. Hii ndio kusema unaweza hata kuhama Dar es Salaam, eneo ambalo lina joto, kwenda kuishi Mafinga, Iringa ama Mbeya, Njombe na kadhalika, maeneo yenye baridi kali. Ni rahisi mwanamke kujikuta anaanza kupoteza tatizo la hormone au anaanza kuwa na shida ya vichocheo ama ukipenda hormone imbalance. Sababu nyingine ni msongo wa mawazo. Mwanamke anapokuwa na shida ya msongo wa mawazo, stress za muda mrefu kutokana na athari za maisha, matatizo katika ndoa, athari katika mambo ya kifamilia, mahusiano na kadhalika, haya nayo pia yanaweza kuchangia sana tatizo la hormone imbalance. Ndiyo maana baadhi ya wanawake wengi ambao wamo ndani ya mahusiano na wamekuwa mahusiano yao yana matatizo, hayana furaha, basi ukiwachunguza kwa kina utagundua wanawake hawa wana shida ya tatizo la hormone imbalance, ama ukipenda tatizo la kutokuenda sawa kwa vichocheo. Lakini pia sababu nyingine ya tatizo hili ni pamoja na kula vyakula visivyoendana na blood group. Na hapa naomba kidogo nitoe elimu. Kuna watu hawajui kwamba mwanamke kutokana na kundi fulani la damu alilonalo anahitaji kula aina fulani za vyakula zaidi kuliko aina fulani za vyakula ili kuweza kubalance ile homoni zake na kuondoa tatizo la hormone imbalance. Najua swali hili linaweza kuwa gumu na watu wengi wangependa kujifunza mengi, hasa kina mama wengi wenye tatizo hili la hormone imbalance ambalo tutaeleza mbele na dalili zake, ili kila mmoja apate kujua hormone imbalance ni tatizo lenye madhara gani na linaweza kugundulika katika mwili wa mwanamke kwa namna gani. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba zangu za simu zifuatazo ili kujifunza zaidi katika darasa hili na kupata elimu zaidi na ikiwezekana kupata matibabu ya kuondoa tatizo la hormone imbalance kwa kunipigia namba za simu zifuatazo: 0752 51 77 51. Unaweza kunipigia kwa namba za simu 0752 51 77 51. Kwa hiyo matumizi ya vyakula ambavyo haviendani na blood group ya muhusika inaweza kuwa sababu ya tatizo ya hormone imbalance. Sababu nyingine ni pamoja na upungufu wa lishe. Upungufu wa lishe haina maana ya upungufu wa chakula. Upungufu wa lishe una maana nyingi, hata kutokuwa na mlo kamili, yani special diet, kula vyakula kulingana na mahitaji ya mwili. Hii inaweza kusababisha tatizo la hormone imbalance ama ukipenda tatizo la kutokuwa na usawa katika vichocheo. Lakini sababu nyingine ni matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango. Sababu nyingine inaweza kusababisha tatizo la hormone imbalance ni utumiaji wa njia za kisasa za uzazi wa mpango ambazo sehemu kubwa ya njia hizi zinatengenezwa kwa kuingiza artificial hormones katika mwili na kuziparaganya zile homoni za asili ambazo ni natural hormones na kufanya mfumo wa homoni katika mwili kutokuwa sawa. Nini athari yake? Jambo hili linakwenda kusababisha tatizo la hormone imbalance katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango kama sindano, vidonge, kipandikizi, hizi zina uwezo mkubwa wa kuharibu hormone imbalance ama kuharibu mfumo wa hormone na kusababisha tatizo la hormone imbalance. Sababu nyingine ni utoaji wa mimba wa mara kwa mara. Baadhi ya wanawake katika kipindi cha kuwa matured anajikuta kwa kumaintain ama kwa kutengeneza mahusiano, anajikuta akipata mimba anatoa, akipata mimba anatoa. Wanawake ambao wamepata shida ya kupata kutoa mimba kwa muda mrefu au mara mbili, mara tatu, mara kadhaa, huyu anaweza kuwa na shida hormone imbalance, na hiyo ikaja kusababisha tatizo la mparaganyiko wa vichocheo na hivyo kumfanya mwanamke kuingia katika athari ya kuto kupata kizazi baadaye. Tatizo lingine ni upungufu wa ongezeko la homoni ya estrogen pamoja na progesterone. Homoni hizi mbili, estrogen pamoja na progesterone, Homoni hizi mbili zinapoongezeka sana au kupungua sana katika mwili wa mwanamke zinaweza kusababisha tatizo la homoni. Lakini pia kuna aina nyingine za hormones ambazo mwanamke zikiongezeka au kwa mwanamume zinaweza kuongeza vichocheo kuviweka kutokuwa sawa, na hivyo kumpelekea mwanamume kuwa na sauti ya kike au mwanamume kuota ndevu au mwanamke kuhisi kuwa mwanamume kuwa na matiti makubwa kama anavyonyonyesha na kadhalika. Hizi ni baadhi ya sababu zinazoweza kuthibitisha kwamba wewe una tatizo la hormone imbalance ama shida katika vichocheo vya mwili. Sasa ni namna gani unaweza kugundua, dalili gani zinaweza kukuthibitishia kwamba una tatizo la vichocheo vya mwili ama hormone imbalance? Hizi zifuatazo ndiyo dalili zinaweza kukuthibitishia kwamba una tatizo la hormone imbalance. Dalili ya kwanza ni mwanamke kuvurugikiwa na hedhi ya kila mwezi. Ukiona katika maisha yako kuna mvurugiko wa hedhi, yani hedhi yako haifuati utaratibu, inabadilika badilika, na hii haina maana kurejea mwezi mara mbili. Unaweza kurejea mwezi hedhi mara mbili, lakini hujavurugikiwa na mfumo wa hedhi, kwa sababu hedhi ama kalenda ya ada ya kila mwezi ya mwanamke imegawanyika katika makundi matatu. Kuna short cycle, kuna long cycle na kuna medium cycle. Short cycle ni ile inayorange kati ya siku 16 mpaka siku 20. Medium cycle ni ile inayorange kati ya siku 21 hadi 35. Na long cycle ni ile ina range kati ya siku 36 mpaka siku 90, yani miezi mitatu. Kwa hiyo kuna makundi matatu ya mfumo wa mzunguko wa hedhi kwa wanawake. Lakini katika hii mitatu, wa kwanza na wa mwisho ni mibaya kwa sababu inaashiria mparaganyiko wa homoni katika mwili, na ndiyo mizunguko ambayo ni ngumu kupata ujauzito. Kwa mfano, mzunguko huu wa chini ya siku 16, yani chini ya siku 20, yani kuanzia siku 16 mpaka siku 20, mara nyingi mwanamke akiwa katika mzunguko huu ni ngumu sana kupata mimba, kwa sababu uchavushwaji wa yai na ukuaji wa yai, yani yai kuingia katika hali ya ovulation, hutokea wakati mwanamke wakati mwingine yumo ndani ya hedhi. Maanake yai moja linakuwa tayari limeingia katika ovulation, au mwanamke ameingia katika ovulation, na wakati huo ndo anamalizia damu yake ya hedhi, na hivyo akashindwa kukutana na mwanamume na kumpelekea kuto kupata ujauzito. Lakini ile kiwango cha mwisho ama ile kundi la mwisho kabisa la tatu ambalo ndio wana long cycle, mzunguko wa juu kabisa kuliko yote, hawa nao wana madhara katika kupata kizazi, kwa sababu mtu anapokuwa katika kundi hili, moja ya madhara yake ni kutokupata tarehe kamili inayokwenda katika swala la kuwa matured na mwanamke kuweza kupata ujauzito. Ama kundi bora la kupata ujauzito ni kundi hili la tatu, la pili, ambalo tunaita medium cycle au la mzunguko wa kati na kati, ambalo mwanamke anaweza kubadili au kutoka hedhi moja kwenda hedhi nyingine baina ya siku 22, siku 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 hadi 35. Na hii ina maana gani? Unawezaje kuhesabu siku hizi? Mwanamke atakachofanya, atahesabu siku ya kwanza ya hedhi yake anapoingia, yani ile siku anapoanza kuona hedhi tu. Kama ni tarehe 9 anakwenda kwenye kalenda anazungushia tarehe 9. Kama ni yeye mwenyewe ana diary anaandika nimeanza tarehe 9. Atasubiri mpaka siku ya kwanza ya hedhi nyingine bila ya kujali imeangukia katika mwezi ule ule au imekwenda katika mwezi mwingine, ataandika tarehe inayofuata na kuzungushia duara kutoka tarehe 9 ya mwezi wa kwanza ya hedhi ya kwanza mpaka tarehe ya pili katika hedhi ya pili ya siku ya kwanza. Hii ndio itafanya mzunguko wa mwanamke, na hapa mwanamke ndio atajijua yuko kwenye long cycle, medium cycle au short cycle. Na mwanamke akishajua utaratibu huu hawezi kupata shida tena, kwa sababu kujua mzunguko wako wa hedhi, na unaweza kujua kwa kutumia hatua hizi kwa kurudia mara tatu.
Yaani mwezi wa kwanza kwenda wa pili, wa pili kwenda wa tatu, na wa tatu kwenda wa nne. Ukiona hupati mabadiliko makubwa ya mabadiliko ya siku zisizozidi 3 katika kipindi hicho, basi hii inakuashiria huo ndio mzunguko wako halisi na una range katika kalenda ama katika nafasi ya mzunguko wa kalenda ya medium cycle ya kwanza, short cycle ya pili na long cycle ya tatu. Utawezaje sasa kujua tarehe yako ya mimba? Tarehe yako ya mimba utaihesabu siku ya 14 kabla ya hedhi ya pili kuingia. Mfano, wewe umeingia tarehe 9 mwezi huu na mwezi ulionao ni wa siku 30, alafu ukaingia tena tarehe 9 mwezi ujao, maana yake una siku 31 ndio mzunguko wako. Kwa hiyo 31 utatoa 14, 31 utatoa siku 14. Sasa mzunguko wa 31 ukitoa siku 14 zinabakia siku 16. Kwa hiyo sasa katika siku 16 hizi ndio siku ambazo wewe unaelekea katika ovulation. Maana yake kwamba mwanamke mwenye mzunguko wa siku 31 anapata mimba na ovulation inafanyika exactly siku ya 16 baada ya kuanza hedhi. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanajidanganya kwamba siku ya 14 ya hedhi ndiyo siku ya kupata mimba. Inaweza kuwa ndio na inaweza isiwe hapana. Kwa nini inaweza kuwa ndio? Ikiwa mwanamke mzunguko wake ni siku 28, siku ya 14 yake kabla ya hedhi ya pili ni siku ya 14 tangu bleed. Lakini ikiwa mwanamke mzunguko wake wa hedhi ni siku 30, yeye anahitaji nyongeza ya 14 toa 30 toa 14, anabaki idadi ya 16 nyuma. Kwa siku 31 anabaki siku 17 nyuma. Kwa siku ya 17 ndio siku yake ya mimba. Kwa mtu mwenye siku 26 anahitaji siku 14 kutoa na siku 12 za nyuma. Kwa hiyo siku yake ya mimba wa mtu mwenye kalenda tarehe 26, maana yake siku ya 12 ndio atapata ujauzito. Nimejaribu kueleza hii mizunguko ili kujifunza namna gani unaweza kugundua kwamba una shida ya hormone imbalance. Ziko dalili nyingi, na hapo nilikuwa najaribu kuelezea mparaganyiko wa hedhi. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa na ukavu ukeni. Dalili nyingine ni pamoja na mwanamke kuto kupata mucus ama uteute katika uke. Hii ni moja kati ya dalili ambayo una tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na maumivu wakati wa tendo la ndoa. Wanawake wengi wamekuwa wakipata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, na mara nyingi hii anaipata kwa ndani na hawi na vidonda, kwa maana hana fungus, hana maambukizi yoyote, hana urinary tract infection wala hana reproductive tract infection, yani RTI. Lakini anapoingia katika swala la tendo la ndoa anapata maumivu wakati wa tendo. Hiyo ni moja kati ya dalili ya kuthibitisha kwamba una tatizo, dalili ya kuwa na hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na kutoka jasho wakati wa usiku, na hii ni kwa yule ambaye hana tatizo la ugonjwa wa kisukari wala hana tatizo la pressure wala hana tatizo la TB. Mwanamke mwenye tabia kutoka jasho jingi usiku wakati wa kulala, nyakati za usiku, na hata anapokuwa katika eneo lenye hewa ya kawaida, hii ni dalili kwamba huyu mtu ana tatizo la hormone imbalance ama ana shida ya vichocheo. Dalili nyingine ni kupata maumivu wakati wa hedhi. Dalili nyingine ni pamoja na kupata maumivu wakati wa hedhi. Mwanamke anapopata maumivu wakati wa hedhi, hii ni dalili kubwa ya kuthibitisha kwamba ana tatizo la vichocheo katika mwili, na hiyo ni moja kati ya dalili inaweza kusababisha asiweze kupata familia ama watoto. Dalili nyingine ni upungufu wa hamu ya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanawake wamekuwa na shida ya kutokuhisi hamu ya tendo la ndoa, na hii hata kama anaandaliwa vya kutosha, yani anakutana na mwanamume au mumewe, wanakaa na muandaa vya kutosha, na hana stresi, yuko sawa, hana msongo wa mawazo, lakini mwisho wa siku anajikuta hapati hamu ya tendo la ndoa, hata kama mwanamume anajitahidi kwa kiasi gani kujaribu kumwandaa mwanamke huyu, anakuwa ana tatizo hilo. Dalili nyingine ni kupata mabadiliko ya hedhi. Dalili nyingine ni kupata mabadiliko ya hedhi, na hii ni pamoja na kupata heavy bleeding. Heavy bleeding ni ile kupata damu nyingi sana. Yaani kuna wanawake anaingia katika hedhi kwa muda wa saa moja anakuwa amejaza kitambaa kimejaa, lazima akibadilishe. Hii ni tatizo.
Inatakiwa hedhi iweze kukaa mpaka masaa 3 kwa ule utokaji wake, pedi ijae kwa wastani. Lakini inapojaa kitambaa kwa kiwango kikubwa na kwa muda mfupi, hii ni dalili ya hatari kwamba una tatizo la hormone imbalance. Lakini pia heavy bleeding ni pamoja na kutoa mapande mapande, yani damu kuwa nzito, mabonge nyeusi. Hiyo yote ni dalili kwamba unaweza kuwa una tatizo la hormone imbalance, na hii inaweza kupelekea athari katika shingo ya kizazi, katika kizazi au katika mfuko wa mayai. Dalili nyingine ni pamoja na kukosa hedhi kwa muda mrefu. Dalili nyingine ni pamoja na kukosa hedhi kwa muda mrefu. Kuna baadhi ya wanawake anaweza kukaa mwezi mzima, miwili mitatu, hapati hedhi. Yani anakosa hedhi miezi mitatu, minne, miwili, mitano. Yani ana period ya miezi mitatu mitatu, minne minne, au anapata mara moja, anapoteza miezi mitatu minne hajapata. Hii ni dalili kwamba una tatizo la hormone imbalance. Lakini dalili nyingine ni kupata mfululizo. Yani kuna mwingine hapati na kuna mwingine anapata mfululizo zaidi ya siku 7, inatoka nyingi sana, 15, 16, 18, au inajirudia ndani ya kipindi kifupi kisichozidi siku 10, anarudia tena ndani ya mwezi mmoja mara 3 mara 4, na anapata hivyo, au anapata hedhi katika mfumo wa matone matone. Ya siku 2 anapata matone matone, mara imekata, baada ya siku 3 4 inarudia tena matone matone, mara imekata, baada ya siku 2 inarudia tena, inatoka kwa wingi, inakata, baada ya muda inatoka tena mabonge mabonge. Hii ni dalili kwamba huyu mtu anaweza kuwa ana tatizo la hormone imbalance, ama ukipenda vichocheo vya mwili. Lakini pia dalili nyingine ni uchovu wa mara kwa mara. Yaani mwanamke anapokuwa na shida uchovu wa mara kwa mara, inaweza kuwa moja kati ya dalili za kuthibitisha kwamba ana tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na hasira. Dalili nyingine ni pamoja na hasira. Kina mama wengi majumbani wamekuwa na hasira. Yaani inaweza kufika mahali unamuuliza swali kwa nia njema mkeo, unamuuliza swali kwa nia njema mwenzi wako, lakini anakujibu negatively. Yaani anakujibu negatively. Yaani anakujibu maneno makato makato tu, maneno magumu magumu tu. Anakujibu maneno ambayo akili ya kawaida haiamini. Lakini pia anaweza kuwa amechokozwa kitu kidogo, ameelekezwa kitu kidogo, anatengeneza nongwa, anakuwa na hasira nyingi. Lakini pia anaweza mtoto kufanya kosa dogo tu akatembeza mkongoto, utafikiri amekosa chakula cha mchana au hajui kwamba yule mtoto amemzaa mwenyewe au pengine mtoto wa jirani yake, au akafanya maamuzi ya kuwa na ukali usiokuwa na sababu na hasira nyingi. Kwa hiyo unapomwona mtu anakuwa na tatizo la hasira kali au za mara kwa mara, hii ni dalili kwamba ana tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na kukosa usingizi. Dalili nyingine ya mwanamke kuthibitisha kwamba ana shida hormone imbalance na imeshamwathiri ni ile hali ya kutokupenda kulala, na hii ni pamoja na wanamume. Yaani wanamume wenye shida ya usingizi nao pia wana dalili ya kuwa wana shida ya tatizo la hormone imbalance, japokuwa ziko sababu nyingine. Dalili nyingine ni pamoja na homa za usiku au tatizo la kizunguzungu kinachojirejea mara kwa mara. Dalili nyingine ni pamoja na homa za usiku, tatizo la kizunguzungu zinavyojirejea mara kwa mara. Huyu anaweza kuwa na tatizo la hormone imbalance. Ama kwa mwanamke, dalili nyingine ni pamoja na kupata kichefuchefu mara kwa mara, kuwa na tatizo la kuchagua vyakula na kuwa na tatizo la allergy, yani mzio, baadhi ya vyakula akila vinamwathiri. Hii ni dalili kwamba huyo mtu anaweza kuwa na tatizo la hormone imbalance au tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Tatizo lingine ni ongezeko la nyama za tumbo. Wanawake wengi leo wamekuwa na shida ya vitambi, yani nyama za matumbo zimekuwa kubwa, nyama za nyuma ya mgongo katika mabega kwa upande wa nyuma zinatanuka, na wamekuwa na supu nyingi katika mikono yao. Yani mwanamke unamwona mwembamba, lakini ana nature yake anajikuta kutoka eneo la kwapa kuja kwenye eneo la kiwiko, mkono unakuwa mpana mnene sana. Hii ni moja kati ya dalili kwamba huyu mtu anaweza kuwa ana tatizo la hormone imbalance, ama ukipenda tatizo la vichocheo vya mwili. Dalili nyingine inayoweza kusababisha tatizo hili ni kutopata hedhi hadi mtu anafikia umri wa miaka 20. Yaani mwanamke Amefikia umri wa miaka 20, ameshaingia kwenye matured, lakini havunji ungo, hapati hedhi yake. Hii ni dalili kwamba huyu mtu naye anaweza kuwa na tatizo la vichocheo vya mwili ama kutokuwa na usawa katika vichocheo vya mwili. Dalili nyingine ni pamoja na mwili kutokuwa na muonekano mzuri. Mwili kutokuwa na muonekano mzuri, yani kufa kwa seli ama kuzeeka kwa seli. Kuna baadhi ya wanawake wana umri chini ya miaka 35, lakini muonekano wake anasoma miaka 50 na maana yake ana shida ya kuzeeka kwa seli za mwili, na hiyo inaweza kusababisha uzeefu wa seli na ngozi, na hivyo kupelekea mwanamke kuwa na umri mkubwa ambao haufanani. Na hii ipo sana katika hii miaka ya karibuni. Watu wengi ambao wamezaliwa miaka ya karibuni wanaonekana kuwa na umri mkubwa kwa uonekano, na mtu anaweza kumkisia mtu ana miaka 40, lakini ukimtazama unashangaa na kwambia na miaka 27, 26, 25. Hii ina maana gani? Amezeeka seli na amekuwa na shida katika mfumo wa muonekano. Kwa hivyo mwili unaweza kuzeeka mapema na akaonekana mzee japokuwa yeye mwenyewe sio mzee. Dalili nyingine ya hormone imbalance ni tatizo la kutokatoka mimba, yani mimba kuwa boti mara kwa mara, kupata kutoka mimba au mimba kuharibika mara kwa mara. Hiyo ni dalili ya kwamba una tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni kupoteza kujiamini, yani shida ya kuto kujiamini. Yani mara nyingi muhusika anakuwa hajiamini katika maisha yake ya kawaida, anakuwa hana ile hali ya kujiamini. Hiyo ni dalili kwamba una tatizo la msongo wa mawazo, una tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine ni pamoja na maumivu ya kichwa. Dalili nyingine ni pamoja na maumivu ya kichwa. Dalili nyingine ni pamoja na tabia ya kuhamaki na kukosa utulivu katika maisha ya kila siku. Tabia ya kuhamaki na kukosa utulivu katika maisha ya kila siku. Yaani unaweza ukafika mahala dakika 2 anataka kufua, hajamaliza kufua ameinjika sufuria jikoni, hajalipua anaamua kwenda kufagia, hajamaliza hiyo kazi anamtafuta kinyozi ya msuke, hajamaliza hilo jambo anakwenda kutandika kitanda. Yaani unaweza kumpa masaa 10 hajamaliza kazi zake za kila siku na hakuna kazi ameifanya kaimaliza. Yaani anakuwa hana utulivu wa maamuzi katika kichwa. Hii ni dalili kwamba huyo mtu ana tatizo la msongo wa mawazo ambalo linamletea athari katika hiyo hali. Lakini dalili nyingine ni kusenyaa na kupasuka kwa ngozi wakati wa hedhi na wakati wa utumiaji na hasa katika utumiaji wa dawa za uzazi wa mpango. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza kukuthibitishia kwamba umeanza kuwa na tatizo la hormone imbalance. Ziko dalili nyingi na inawezekana zingine sijazitaja, inawezekana ziko ambazo wewe unazifahamu, umeziona, unajihisi nazo, lakini unakosa majibu kwamba ni nini hasa dalili hizo, tafsiri yake ni nini hasa. Basi ikiwa kuna dalili yoyote inakupa mashaka na unahisi kwamba inaweza kuwa dalili hiyo ni moja kati ya shida za hormone imbalance, unaweza kuwasiliana nami kwa namba zifuatazo. Namba 0752 51 77 51. Narudia namba 0752 51 77 51. Au unaweza kunitafuta katika namba za simu zinazopita hapo mbele, ili mradi kwamba unaweza kupata elimu ya kutosha kwa kile kinachoweza kukusibu na kukuathiri katika tatizo la homoni. Nini madhara ya hormone imbalance? Nini madhara ya hormone imbalance? Madhara ya kwanza ni mwanamke kutokuwa na utulivu na furaha katika maisha yake ya kila siku kutokana na tatizo lenyewe. Tatizo hili linampelekea mwanamke kuto kupata furaha wala utulivu, hasa anapopata hedhi muda mrefu, anapokosa hedhi kabisa, anapokosa watoto, anapokosa hisia za tendo la ndoa, anapopata maumivu wakati wa tendo la ndoa, anapopata blidi isiyokuwa ya kawaida.
Haya yote humnyima raha na furaha mwanamke. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa humkosesha mwanamke utulivu na furaha katika maisha yake. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kusababishwa na tatizo hili ni mwanamke kuwa na tatizo la kutoka na mimba. Mwanamke kupata tatizo la kutokatoka mimba, yani kufanya abortion. Mimba inatoka bila ya yeye kupanga, mimba inatoka kwa wakati asiyoutarajia, mimba inatoka baada tu ya kutunga, na mara nyingi huwa chini ya miezi 6 mimba hii huwa ina abort, na mtu huyu anaweza kujikuta amebeba mimba 10 lakini ameambulia watoto wawili au watatu au mmoja, au pengine kukosa kabisa watoto kutokana na tatizo la kuaboti ama kuharibika kwa mimba mara kwa mara. Madhara mengine ya tatizo la hormone imbalance ni pamoja na kupata athari za maradhi katika mfumo wa uzazi. Mfano, matumizi au athari za maumivu au maradhi katika mfumo wa uzazi unaweza kusababisha uvimbe kama vile fibroids, inaweza kusababisha uvimbe kama ovarian cyst, lakini mwisho wa siku mwanamke anaweza kujikuta anapata tatizo kubwa zaidi, nalo ni tatizo la kansa, ima kansa ya shingo ya kizazi yani cervix cancer, au shingo ya mlango wa kizazi yani cervix cancer, au shingo ya kizazi yenyewe au kansa ya shingo ya kizazi, au kansa ya kizazi chenyewe, au kansa ya mirija ya mayai, au kansa ya uvimbe, au kansa inayopatikana katika mifuko ya mayai yani ovarian cyst cancer, fibroids cancer na kadhalika na kadhalika, I mean uterus cancer na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunapozungumzia madhara yanayotokana na tatizo la hormone imbalance yako mengi ambayo tusingeweza kuyaeleza yote, lakini ikiwa unataka kujifunza zaidi na kutafuta njia halisi na sahihi ya kutatua tatizo hili la hormone imbalance, au mwenye tatizo linalokwenda kupelekea uvimbe yani fibroids, au ikapelekea uvimbe ovarian cyst, au ikapelekea uvimbe wa namna nyingine ambao unaweza kupelekea mwanamke kukosa furaha ya ndoa, kukosa furaha ya maisha, kukosa furaha ya kiafya, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba nilizozitaja hapo nyuma ambazo ni 0752 51 77 51. Unaweza kunipigia kwa namba zifuatazo: 0752 51 77 51. Leo tumezungumzia hormone imbalance au athari ya kuparaganyika kwa vichocheo, ili tuweze kukutana tena katika mada nyingine muda na wakati kama huu. Tukutane tena katika kipindi cha kliniki nyumbani kwako. Ni mimi Alhaji Dr. Sulle, wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.